Tena yeye amekubali pia lakini mazuri kwenda katika kupiga kura kwenda kumchagua yule ambaye anampenda kuchukua ile kwenda katika ama wimbo wake ambaye
Jeshi la polisi mkoa wa Kinondoni limefanikiwa kuwakamata watuhumiwa sugu wa ujambazi pamoja na silaha, uwezo wa magari, noti mpya bandia zenye thamani ya shilingi 250,000, huku watuhumiwa kadhaa wakishikiliwa kuhusiana na matukio hayo. Ifuatayo ni taarifa kamili.
studio.
Mpaka kwenye kituo cha polisi cha Mwenge.
Nina
Na baada ya kufika pale,
sikio
Kamanda wa polisi wa mkoa wa
upekuzi ulipofanyika,
hapo baadaye na swali.
kipolisi wa Kinondoni Charles Kenyela akizungumza na waandishi wa habari leo amesema watuhumiwa hao walikamatwa kufuatia msako mkali wa polisi kwa kushirikiana na taarifa za wananchi wema.
Swali hili hapa kabisa zawadi nzuri ya katoni ya Kilimanjaro Beer, na hii basi utaipata leo popote pale ulipo. Lakini kwa tofauti ambavyo kategori hizi ambazo tunazozipita hapa, msikilizaji, zinakuwa na wasifu.
Aliwataja watuhumiwa hao wa ujambazi akiwemo Sakila Peter Ndombele ambaye alipora gari aina ya Mark II GX 100 yenye namba T777 AVE baada ya kuikodi, ambaye alitumia silaha aina ya bastola aliyoiba kutoka kwa baba yake Kanali Peter Ndombele wa makao makuu ya jeshi la wananchi JWTZ.
Kwa hiyo kabla sijaingia kukuambia kwamba leo tutakuwa kategori gani na vitu kama hivyo, na wale wasanii ambao wameweza kuingia katika hii category, basi hiyo category nitaenda kuitaja katika wasifu ambao mimi ninao kuona nitaenda msikilizaji, na wewe utaenda kusikia na kuangalia
dereva ambaye tumekuja kumtambua ni Mwinyi Hamis Abdalla mwenye umri wa miaka 46, mkazi wa Ilala Sharif Shamba.
ambayo.
Aliombwa sasa ili asimamishe gari hiyo ili huyu kijana amchukue rafiki yake wa kike, unaweza ukasema ni mpenzi wake.
Okay, leo katika category wimbo wa Raga na category wimbo wa
Lakini kitendo hicho, ghafla tu baada ya gari kuelekea kusimama, kijana yule kapiga risasi moja hewani na kumwamuru dereva yule ashuke, na yule kijana akaingia kwenye usukani.
wa Raga Huo imekubalika na wengi uwe na maisha, uwe na lugha, usiwe na lugha isiyofaa, usiwe na lugha isiyofaa, yani uwe umetungwa na kuundwa kwa ufundi na uwe umeimbwa funguo.
Aidha, katika tukio lingine majambazi walipoiba gari aina ya Suzuki inayomilikiwa na Bi Roseline Moria katika eneo la Cuba Msasani, huku likiwa na watoto watatu Joseph Warioba, Kiara Warioba na Stefano Moria ambao ni wajukuu wa waziri mkuu mstaafu, ambapo polisi katika msako walifanikiwa kuwakamata watuhumiwa wawili eneo la Mwembe Chai pamoja na watoto wakiwa salama.
Matarajio kila wimbo bora wa raga and dancehall ni kwamba uwe umekubalika na wengi, uwe ni wimbo maarufu, uwe katika miondoko halisi ya muziki wa raga and dancehall, uwe na miondoko mizuri ya kuwasa kuona uwe na usiwe na lugha isiyofaa, usiwe na lugha isiyofaa, uwe umetungwa na kuundwa kwa ufundi na
Pia katika kukabiliana na noti mpya bandia, jeshi la polisi linamshikilia Bwana Nurdin Bakari kwa kukutwa na noti 25 zenye thamani ya shilingi 250,000, huku jeshi hilo likiwataka wananchi kuwa makini na noti mpya kwa kuzikagua alama za usalama kutokana na kuwapo noti feki mitaani.
Hii hapa ndio noti za bandia zimezagaa.
msikilizaji ya kupigia kura lakini kupigia kura cha nyimbo ambazo zimeingia katika kategori hii ya wimbo bora raga and dancehall ni kwamba kuna wimbo wa Metulia ambao amekuwa naye Mambo Jambo akiwa
Wananchi wawe na tahadhari. Sisi tutashukuru zaidi kama wananchi watakuwa makini ili kuweza kusaidia kutoa taarifa za kuwakamata watu ambao wana noti za bandia ambazo zina lengo la kuhujumu uchumi wa nchi hii.
Aidha, jeshi hilo kwa kushirikiana na jeshi la wananchi limefanikiwa kuondoa mabomu 6 kati ya 8 yaliyokuwa eneo la Kimara Baruti katika makazi ya wananchi, huku wakifanikiwa kupata bomu moja ambalo halijalipuka lililochanganyika na vyuma chakavu.
kuna wimbo wa Action kutoka kwake Fikra Jamhuri na Mkoya, bila kusahau Street, na kuna wimbo wa Far Away kutoka kwake Victor Man akiwa amemshirikisha Richard, na kuna wimbo wa Life kwake Benjamin.
Toka Dar es Salaam, Fredi Mwanjala, Channel 10.